Jinsi ya kufuta laana. Jibu ya laana ni baraka. Ukisema uombee laana utapata unafuu, lakini hautatoka. Jibu ya laana katika maisha yako ni ujifunze kutembea katika baraka. Jifunze kuchochea baraka. Ndio dawa ya laana. Hauwezi ukashinda laana kwa kusema utafunga na kuomba. Ndiyo itaondoka, lakini bila chochote itarudi. Dawa ya laana katika maisha yako, jifunze kutembea katika baraka. Na ndio nakufundisha hapa. Tambua jinsi unaweza tembea katika baraka. Lengo kubwa la Mungu anataka akubariki. Moyo wa Mungu anatamani ubarikiwe, kwa sababu baraka ndio itakayowezesha juhudi zako. Baraka ndio itakayowezesha hatua zako. Neno lake linasema baraka ya Bwana inatajirisha na wala haileti huzuni. Kama unataka kuondoa huzuni katika maisha yako, jifunze kutembea katika baraka. Kuna masomo mengi utayapata katika Ukristo, mengi mno. Utafundishwa kuomba, utafundishwa kukemea, lakini mojawapo ya somo, kama unatamani mafanikio, jifundishe kutembea katika baraka. Hili ni somo litakusaidia. Uwe mchungaji, uwe mshirika, jifunze kutembea katika baraka. Baraka ndio inayogeuza laana yoyote mahali popote ilipo iwe baraka kwako. Hauwezi ukaharibiwa ama ukaharibikiwa ukiwa na baraka. Hauwezi. Ni vigumu sana vile adui atakuharibu ukiwa na baraka. Baraka ni ulinzi wako. Baraka ndio ulinzi ulio nao. Katika kitabu cha Isaya, tuanzie hapo. Kitabu cha Isaya sura ya 65 na mstari wa 8. Angalia baraka hapa. Isaya 65 na mstari wa 8. Bwana asema hivi, angalia ile andiko kwa umakini. Hii ndiyo dawa ya laana. Hata nikisema nikuwekee mikono, utawekewa mara ngapi? Kama unataka utoke kwa maisha ya kuanguka na kupanda, ama kupanda unaanguka, kupanda unaanguka, jifunze kuchochea baraka. Hii ndiyo dawa yake. Anasema Bwana asema hivi, kama vile divai mpya ipatikanavyo katika kijala, na mtu mmoja husema usikiharibu, kwa maana mna baraka ndani yake. Hauwezi ukaharibikiwa ama ukaharibiwa ukiwa na baraka juu yako. Anasema usikiharibu kwa sababu kuna baraka ndani yake. Ndivyo nitakavyotenda kwa ajili ya watumishi wangu, ili nisiwaharibu wote. Ulinzi dhidi ya uharibifu ni baraka ya Mungu iliyoko juu yako. Jifunze siku zote. Yaani unapoamka, unapoomba, unapotoa, tafuta baraka. Tafuta jinsi gani unaweza kaa na baraka ya Mungu. Mfanyabiashara, mwanataaluma, kama hautaki kukwama, tafuta kutembea na baraka, kwa sababu hiyo ndio dawa ya laana. Nisikilize, Biblia inasema kitu cha muhimu sana katika Warumi 12 na mstari wa 21. Hii ni kanuni, ili andiko sio ahadi. Hii ni kanuni hii, na ukiitumia itakusaidia sana. Anasema usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Unaona ile andiko? Hauwezi sema ya kwamba unataka kushinda laana kwa kufunga siku 40. Utaivunja kwa siku 40, lakini baada ya siku 40, na huwezi ishi kila siku unafunga siku 40. Lazima kuwe na cha kufanya. Sasa Mungu anakupa kanuni, anasema usishinde mabaya kwa mabaya, bali shinda mabaya kwa wema. Manake hata kama umezaliwa na bahati mbaya unavyojiona, hata kama umezaliwa na maisha ya chini unavyojiona, hata kama umepitishwa kwa hali ngumu unavyojiona, una uwezo wa kugeuza maisha yako kwa kuleta baraka. Baraka ndio wema, laana ndio mabaya. So hauwezi ukashinda mabaya kwa mabaya. Manake hautashinda laana kwa kulalamika. Hautashinda laana kwa kulaumu. Ni lazima tu ujue jinsi ya kutibua baraka, na hiyo ndio itakusaidia maisha yako yataenda kiwango kingine. Ukiangalia katika Biblia yako, sikiliza kwa umakini. Wewe ni msomi wa Biblia, nitakupa mifano michache hapa. Ukiangalia katika Biblia yako, ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, Mungu alitamka laana nyingi sana. Lakini una habari ya kwamba kila laana ambayo Mungu aliitamka, aliitamkia baraka ya kuifuta. Hakuwahi itamkia eti uiombee. Nitakupa mfano.
Kila laana ambayo Mungu aliachilia, aliachilia baraka ya kuifuta. So hata Mungu hafuti laana kwa kusema ya kwamba uanointiwe. Mungu anafuta laana kwa kukuonyesha jinsi ya kutembea katika baraka. Nitakupa mifano kama mitatu hapa. Hebu angalia mifano ambayo nitakupa hapa, mitatu. Ukiangalia Kumbukumbu ya Torati 28 ule mstari wa 43, mstari wa 13. Unaona hii anasema mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu, nawe utazidi kushuka chini. Hii ni laana hii. Sasa angalia anavyoitoa mstari wa 13. Pale pale hakuwahi toa prescription ya maombi. Alisema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Unaona, laana inapiganishwa na baraka. So hauwezi hii yote ambayo unasema oh niombee, oh nifanyie ni nzuri, lakini fanya juhudi ya kuchochea baraka. Hapa aliwaambia mkikataa kutii maneno yangu mnashuka. That's demotion. Lakini mkianza kutii maneno yangu, najua jinsi nitafuta hiyo laana, nitawawekea baraka, mtakuwa kichwa wala hamtakuwa mkia, mtakuwa juu tu. Kule kwingine alisema mtakuwa chini. Nataka uone laana ya juu ya kazi ya mkono wako. Aliiachilia katika hiyo hiyo Kumbukumbu. Angalia Kumbukumbu la Torati mstari wa 28, sura ya 28 na mstari wa 20. Angalia mstari wa 20. Aliongea kitu kuhusu kazi ya mkono wako. Akasema hivi, Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayetia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Unaona, hii ni laana juu ya kazi ya mkono wako. Haipandi, haipenyi, haiendi. Alipotaka kuiondoa, aliiondoa na baraka. Mstari wa 8, Kumbukumbu la Torati mstari wa 8. Najaribu kukuonyesha kitu hapa. Angalia mstari wa 8. Anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Alitumia baraka kuondoa laana. So katika vingi utakavyojifunza, dada nisikilize, ni vizuri uko hapa pengine unaumwa na unatamani kuonana na mimi kweli ama kuonana na mchungaji, ni vizuri akuombee upone, lakini sikiliza, tafuta baraka itakayofuta ugonjwa. Hata katika afya, ukiangalia katika afya, Mungu aliachilia laana katika afya. Angalia Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 21 hadi 22. Nataka nikuonyeshe katika Biblia unatumia baraka kufuta laana. Kama kuna kitu Mungu anataka ujifunze kutembea ndani, tembea katika baraka. Hii itakusaidia. Angalia hii. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Unaona, tauni ni magonjwa haya. Atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto. Unaona hivi vyote tunavyosema vichomi, na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koka, navyo vitakufukuza hata uangamie. Unaona magonjwa mbalimbali, kila siku kuumwa. Nitaiharibuje? Unatumia baraka. Huwezi sema nitatumia mafuta ya upako, huwezi sema nitaombewa. Pale pale akatoa jinsi ya Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 23, akakuambia jinsi ya Kutoka 23 na mstari wa 25. Mungu akatoa dawa ya kwamba hii ndio njia ambayo nitaondoa magonjwa niliyotamka dhidi yako. Hii ndio njia ambayo nitaondoa shida niliyoweka kwako. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Unaona? Naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Unaona? Nitakuondolea ugonjwa, magonjwa. Ukiendelea kusoma anasema na magonjwa yote ya Misri atayatoa kwako. So huwezi sema ya kwamba wewe ni mshirika and then ukiumwa unataka uombewe na utaishi kwa afya. Jifunze kutembea katika baraka. Baraka ya Mungu ndiyo dawa ya laana. Haijalishi mzazi alikutamkia, haijalishi watumishi fulani walikutamkia. Jifunze utakapotulia, jifunze kutembea katika baraka. Nataka unisikilize kwa umakini.
Hebu tutumie mfano wa mtu mmoja katika Biblia, na ndio somo langu litakaa hapa. Angalia Yusufu. Yule jamaa alianza kutembea katika laana kutoka utoto. Alijikuta tu anatembea kwa wingu fulani la laana. Biblia inatuonyesha. Na Yusufu alikuwa na laana tatu au nne ambazo zilimuandama. You see, laana sio lazima mtu akulaani. Maisha yenyewe yana uwezo. Nilikufunza Jumapili nikakwambia laana ipo kila mahala. So Yusufu akajikuta laana nne zinamfuata. Laana ya kwanza ilikuwa ni laana ya kukataliwa. Nitakuonyesha katika Biblia. Jamaa akakataliwa na ndugu zake, wakamkataa. Katika kukataliwa ilimletea mambo mengi sana, msongo wa mawazo, vitu vingi. Nitakuonyesha katika Biblia. Laana ya pili, Yusufu akajikuta na laana ya kuumizwa, kujeruhiwa na uchungu. Hebu fikiria umekataliwa na ndugu zako, wamekukataa na wakakuuza. Katika kumuuza wakamuumiza sana. Umepata kakazi fulani ukapata umeonewa sana, akawa amejeruhiwa kabisa, maisha yake anazama tu. And then Yusufu akafuatwa na laana ya tatu ya kuonewa na kufungwa. Kaonewa na akafungwa. Atatokaje? Takuonyesha katika Biblia ipo. Yusufu alibidi atoke katika hali ya kawaida, aanze kuhusisha baraka. Akaanza kubiringisha baraka katika maisha yake, na baraka ikamtoa. Na ni baraka gani hiyo? Una Biblia yako? Fungua kitabu cha Mwanzo 49. Mwanzo 49. Jifunze kutembea katika baraka. Nitakuonyesha hapa. Yaani hili litakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Angalia Yusuf, Mwanzo 49 mstari wa 22 tutaenda mpaka 26. Huyu ni Yusufu huyu. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa. Mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi. Yaani anaonyesha uwezo wake. Ndani ya Yusufu kulikuwa na kila kitu. Ndani yako kuna kila kitu. Una uwezo wa kufanikiwa. Una uwezo wa kuwa baraka. Una uwezo wa kuinuliwa. Lakini angalia, matu yake yametanda ukutani. Yaani unaonyesha hali nzuri tu. Lakini angalia mstari unaofuata. Wapiga mishale walimtenda machungu. Naona laana ya kwanza ambayo ilimpata wapiga mishale. Na Biblia inasema tukitwaa ngao ya imani ambayo itazima ile mishale ya yule mwovu. So adui anarusha mshale, na mojawapo ya mshale ambao ulimpata Yusufu, anasema walimtenda machungu. Wakamtumpia, wakamuudhi, yani walimjeruhi. They hurt this man. Inawezekana hizi ndio vitu zinakupiga ujue. Nataka nikupe picha na uone jinsi utatoka. Wamemuumiza, ana uchungu. Uchungu wa kuachwa na kaka zake. Maybe uko hapa ni dada, kuna uchungu wa kuachika. Kuna uchungu wa kutelekezwa. Maybe ni mfanyakazi, kuna uchungu wa kukatishwa kazi. Hiki ndio mishale ambao ulimpiga Yusufu. Ukisikia wakiongea kuhusu mshale, ukija Tanzania wakiongea mshale, wewe unadhani ni uchawi tu. No, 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 sio uchawi peke yake. Adui ana mshale wa uchungu. Anataka akuumize tu. Anataka akukalie tu. Biblia inasema lakini upinde wake ukakaa imara. Yusufu upande huu wanakuonyesha kilichokuwa kinapambana naye. Kuanzia ili andiko mstari wa 24 ukaanza kukuonyesha baraka ambazo alikuwa nazo, zenye alihitaji aanze kuzizungusha zifute machungu ya huko. Anasema lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu. Moja wapo ya baraka ambayo Yusufu alipewa ni kukua imara na kukua na nguvu. And that's why unaona hata ndugu zake wakimkataa hatikiki. Hata Potifa akimuonea hatikiki. Jamaa amepewa baraka ya kuwa imara. Sikiliza tuendelee. Anasema kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli. Tuendelee. Anasema nao kwa Mungu wa baba yake atakaye kusaidia, kwa mibaraka, sio baraka, mibaraka ya mbinguni. Mungu aliamua kuachilia aina nne za baraka kwa Yusufu zimsaidie kutoka. That's why nakufundisha hivi, hautafuta laana kwa kulaumu na kulalamikia watu. Hautafuta laana kwa kunungunika na kufuata watumishi.
Utafuta laana kwa kujifunza kutembea katika baraka. Biblia inasema Mungu akaachilia mibaraka juu ya Yusufu imsaidie kutoka hali ambayo upo. Mungu hababaiki na mahali ambapo adui amekuweka. Mungu hahangaiki na hali ambayo adui anakupitisha ndani. Mungu anahangaika na unatumia nini kutoka. That's the concern of God. Mungu anahangaika na elimu ulio nayo ya kukutoa katika hali ulio nayo. Na ukishaanza kuzungusha baraka, laana inatii. Angalia uone Yusufu anaanza kuzungusha baraka hapa. Biblia inasema, nao kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu. Baraka ya kwanza ilikuwa baraka ya mbinguni juu. Nitakuelekeza. Mibaraka ya vilindi vilivyo chini. Unaona baraka ya pili, baraka ya vilindi vilivyo chini. Baraka ya tatu, mibaraka ya maziwa na ya mimba. Baraka ya tatu ni ya maziwa, breast. Nataka nizifafanue. Na baraka ya tatu ni ya mimba, nitakufafanulia. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu. You see, Mungu alipotaka kumtoa Yusufu, ndio sababu unashangaa anakuwaje prime minister bila kupiga kura. Mungu alianza kuzungusha gurudumu la baraka. Tumia baraka kutoka katika hali ngumu ya biashara. Tumia baraka kutoka katika hali ngumu ya ndoa. Tumia baraka kutoka katika hali ya magonjwa. Mungu akaanza kutembeza baraka. Anasema vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Baraka nne Yusufu alipewa. Alo, mtaji ndio hivi, ndio umepitia, umekataliwa, umeumizwa, una uchungu, umeonewa na umefungwa. Chukua hizi utoke. Sasa pale ni maamuzi ya Yusufu, alalamike, alaumu ama aitendee kazi. Na ndio sababu katika kusoma, ukisoma unasikia neno hili, na Mungu akawa pamoja na Yusufu. Yusufu alipoingia ndani ya gereza hakuanza kulaumu watu, hakuanza kulalamika. Jamaa akaanza kutumia mtaji wa baraka. Hebu nikufafanulie hizi baraka. Baraka ya mbingu inamaanisha nini? Baraka ya mbingu inamaanisha maono. Alibarikiwa na maono, alibarikiwa na ufunuo, alibarikiwa na hekima. Hivi ndio baraka ambazo Mungu alimpa. Alimpa baraka ya mbingu, the blessings of heaven. Na ndio sababu unaona Paulo anasema ahimidiwe Mungu ambaye ametubariki na baraka zote katika ulimwengu wa roho. Baraka ya mbingu aliyopewa ilikuwa ni hekima, uwezo wa kulitumia neno la Mungu. Akapewa baraka ya maono, uwezo wa kuinua macho yako usione unachopitia, bali uone vitu kulingana na mapenzi ya Mungu. Mungu anatakaje? Mungu unanipangia nini? Mungu unaniwazia nini? Akapewa baraka ya ufunuo, uwezo wa kuona katika roho. Hiki ndio kitu ambacho Yusufu alikitumia. Akaamua nisilaumu baba, nisilaumu ndugu zangu, hebu ni engage baraka hii. So Yusufu akaanza kuomba akiwa anahusisha maono, akiwa anahusisha hekima. That's why unaona wakimuita mojawapo ya baraka ya mbingu ilimfanya akatafsiri ndoto. Exactly, ikamtoa. Baraka ya pili akampa baraka ya nchi. Baraka ya nchi inamaanisha nini? Utajiri. Sikiliza, dhahabu, almasi, hizi zote na madini yote yako katika ardhi. So Yusufu akapewa baraka ya utajiri. Hauwezi ukatoka katika umaskini bila baraka ya utajiri wa Bwana. Biblia inasema katika mkono wake kuna utajiri na uwezo. So lazima unapotoa, unapoomba, amini Mungu akupe baraka ya utajiri, ndio itakayokupa mafanikio. Na ndio sababu kupitia baraka ya utajiri na mafanikio, angalia Yusufu. Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu na akamfadhili, na chochote alichofanya kikafanikiwa. Mwanzo 29, 39 mstari wa 21 hadi 22. Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili.
Hii ni baraka ya nchi ambayo chochote Yusufu atafanya kitafanikiwa. Unajua kwa nini ufanikiwi? Katika machozi yako utaendelea kulia tu mpaka ukubali baraka ya mbingu. Unganisha mbingu. And then ukishaunganisha mbingu, Mungu aliumba mbingu na nchi. Shuka chini, amini Mungu akupe baraka ya mafanikio ili chochote utakachofanya kifanikiwe. Mtaji mdogo, matokeo makubwa. Hebu tuendelee. Mungu akampa baraka ya maziwa. Baraka ya maziwa inamaanisha nini? Sikilize nikupe maelezo hapa. Maziwa ya mama yana kila kitu. Mtoto mdogo akiwa ananyonya hahitaji maji, hahitaji sukari, hahitaji ugali. Vyote anavipata katika maziwa. So baraka ya maziwa ni baraka ya faraja, comfort. Mungu alimpatia Yusufu baraka ya faraja, ya kwamba Yusufu, kwa machozi uliolia nitakufariji. Sasa angalia uone, Mungu alimtosheleza Yusufu. Usipobarikiwa na baraka ya maziwa, hatuongei kuhusu mabinti. Baraka ya maziwa ni comfort. That's why maziwa yote hauwezi kupata ziwa ambalo ni jiwe, zote ni soft. So akamwambia Yusufu, nataka nikupe mahali ambapo utalaza kichwa chako soft. Usipochunga na usipomwamini Mungu akupe baraka ya faraja. That's why Roho Mtakatifu alipokuja alisema na mfariji atakapokuja. Lazima uunganishe baraka ya faraja ya Bwana, faraja, baraka ya utoshelevu. Ile baraka ya utoshelevu, Mungu anakutosheleza chochote unachokihitaji ndani ya moyo wako na kwenye mkono wako. Usipokuwa na baraka hii ya maziwa, nisikilize, hata kazi ya mshahara wa 1,600,000 haikutoshi. Bado una huo mshahara, lakini unaishi maisha magumu. Kwa sababu gani? Hii baraka haipo. Yusufu alipewa hii baraka ya maziwa mpaka ndani ya gereza. Saa ndani ya gereza alikuwa haangamizwi. Wakuu wa gereza, Biblia inasema mkuu wa gereza hakuangalia kwa lolote Yusufu alichofanya, alimkabidhi kila kitu. He was comforted. Alafu sikiliza baraka ya nne ambayo walimpatia Yusufu, wakampa baraka ya tumbo. The blessing of the womb. Baraka ya tumbo ni nini? Uzao, fruitfulness. Uzao. Mungu alimpa Yusufu baraka ya uzao. Je, una baraka ya uzao? Baraka ya uzao inamaanisha nini? Ili mikono yako isiwe mochwari. Kuna watu ambao mikono yao ni mochwari. Chochote ambacho kinakuja kwa mkono wake lazima kife na kinazikwa kabisa. Ajabu ni kwamba kikienda kwa mtu mwingine kinazalisha, lakini kwako kikija lazima kife. Mungu anahitaji akupe baraka ya uzao. Ndiye aliyempatia Adam na Hawa. Alisema be fruitful, zaeni. Hiyo kuzaa sio watoto. Unapewa shilingi 100,000, lakini kuna akili ya kuitumia ikuwe milioni. Kutoka kwa milioni una akili ya kuitumia iwe milioni 10. Milioni 10 una akili ya kuitumia iwe milioni 100. Milioni 100 una akili ya kuitumia iwe bilioni. Mafanikio hayaanzi kwa vitu vikubwa. Mafanikio yanaanza kwa baraka ya Mungu iliyo juu yako, ambayo ina uwezo wa kukusaidia kuzalisha. Pastor, nisikilize. Ukishakuwa na baraka ya tumbo, baraka ya uzao, washirika 10 ulio nao wanakutosha kuzaa kanisa kubwa. Kwa sababu baada ya kuwahubiria na wabarikiwe wanaenda mitaani. Ah, njoo uone Bwana, njoo uone huku, njoo uone huku. Asilimia karibu 90 ya washirika walio hapa sio washirika wa kufuata, waliitana. Siri ni nini hapa? Baraka ya tumbo ambayo Mungu anaweka juu yako. Baraka ambayo mteja mmoja anakuunganisha na wengine wanne. Wewe ni msusi ambao unasuka nywele, unasuka kichwa hiki kimoja kinatosha kukutangaza mtaa mzima. Just one. Lakini una uwezo wa kukutana na mmoja mteja na vuruge biashara yake, aseme huyo mama usiwahi kwenda kwake. Akikusuka aise, kichwa kinakumuma mno, naona kama mikono yake sio. Unangoja mteja kutoka kwa ule wa kwanza, ulivyomsuka unashangaa hata yeye mwenyewe arudi. Why? Hauna baraka ya tumbo. So Yusufu akapewa baraka ya tumbo. That's why unaona akishika chochote cha Farao lazima kiongezeke. Farao akakabidhi kila kitu. Akisema neno lolote kwa nyumba ya Farao lazima lilete mazao. Baraka ya tumbo au ya uzao ndio inayosababisha popote ulipo lazima uache alama. Wherever you are.
Ukipewa nafasi ya kufanya kazi Shinyanga, kwa baraka ya tumbo utatoka pale una kiwanja na una nyumba ya kupangisha. Umezaa. Utakapotoka pale uende Bukoba, pale umeacha biashara. So kila mahali unapokanyaga kuna kitu unachokiacha. Usipokuwa na baraka ya tumbo, nisikilize, unaweza fanya kazi na serikali mpaka uretire, hauna chochote cha kuonyesha kwa sababu una baraka ya tumbo. Na hii ndio sababu nakuambia hivi, unahitaji kujifunza kutembea katika baraka. Na unisikilize, baraka hizi nne za Yusufu zilitosha kubadilisha hali yake. Angalia baraka ya faraja, comfort. Comfort, nilikwambia ziwa la mama ni nyepesi nyepesi. Comfort. Ona vile jamaa anakuwa waziri mkuu. Hakuna kikao, hakuna kura. Ni ile tu kutafsiri ndoto. Kwa rahisi tu ameweka mikono mfukoni. Kasema uliota hivi mfalme. Na hivi ndio ilikuwa, na hivi ndio ilikuwa, na hivi ndio ilikuwa. Hakuna jasho, hakuna mambo mengi. Akishamaliza mfalme akasema nani mwingine kuliko wewe? Kamwambia chukua nafasi, akachukua pete yake akampa. Jamaa akasimama hivi, kesho ni waziri mkuu, saluti zimeanza kutembea. Ndani ya muda mfupi jina lake linasikika kila mahala. Nataka umwamini Mungu leo hii baraka yake ije kwako, atakutoa kwa ugumu katika jina la Yesu. Kwa nini Mungu anataka kukubariki? Nataka nikuonyeshe hapa. Look at the reason, alafu nikuonyeshe vitengo vya baraka ya Mungu. Why? Number one, Mungu anataka ubarikiwe ili uwe baraka. Anataka ufanyike bomba. So hana nia hata siku moja ubaki katika laana. Anataka kubariki ili ufanyike baraka. Sasa laana itapata nguvu wakati ambapo Mungu amekubariki na wewe sio baraka. You are not a blessing. Bomba limefunga lilipofika kwako. Pale ujue hivi, hata ukiomba, hata ukifunga, hata ukikemea, hautatoka. Mungu anakubariki ili uwe baraka. Mchungaji, ni kama ni mimi, Mungu ananipa neno ili nifundishe, sio niandike. Chenye ananipa anataka nifanyike baraka. Amekupa hela, anataka ufanyike baraka kwa mtu na kwa mwili wake au kwa ufalme wake. Kitabu cha Mwanzo 12. Angalia Mwanzo sura ya 12. Mwanzo 12 na mstari wa pili. Anasema hivi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kuliguza jina lako, nawe uwe baraka. So anytime katika maisha yako mkono wako umefunga, hakuna anayebarikiwa na wewe, ufalme wa Mungu ubarikiwe na wewe, nyumba ya Mungu ibarikiwe na wewe, watumishi wa Mungu wabarikiwe na wewe, ujue utasota. Lazima utapitia hali ngumu. Lazima ufungue mikono yako kuwa baraka. Hawa yatima unaoona wanatumwa kwako, hawa watumishi unaoona wanatumwa kwako, hizi kazi za Mungu unazoona zinatangazwa mbele yako, anafanya hivyo ili akubariki uwe baraka. Nasema nitakubariki kwa condition. Hii ndio masharti ili na wewe uwe baraka. Sasa unaona mahali ulikwama? Angalia tangu mwanzo wa mwaka mpaka leo hii. Nani amekunywa maji yako? Nani amekuwa supported na wewe? Ni huduma ipi ambayo umeshaishika mkono? Ni mchungaji yupi ambao unaweza sema umefanyika baraka kwake? So that's the reason Mungu anapoona ya kwamba hawewe sio baraka, anafunga bomba lake. Utatumika, utaomba, utafanya chochote, utaendelea kuja ibadani, lakini mtiririko uliukata wewe. Anasema nitakubariki ili uwe baraka. Do you know something? Ninavyozidi kufundisha ndivyo Mungu anazidi kunipa mafunuo. Nikichoka kufundisha, amekata neno lake. Na wewe ndivyo ilivyo. Unavyozidi kutoa ndivyo Mungu anazidi kukupa. Utakapokata utoaji, usinilaumu. Jilaumu wewe mwenyewe. Kazi yake itaendelea, shughuli zake zitaendelea, watumishi wake atawafungulia njia nyingine, unaanza kuchoka. Fanyika baraka. Namba 2, kwa nini Mungu anakubariki? Fuata hili litakusaidia. Mungu anakubariki ili aliendeleze agano lake. To establish, aliimarishe agano lake. To establish his covenant. Anataka aliimarishe agano lake. Nisikilize, hili ni la muhimu zaidi hapa. Mungu anakubariki ili aimarishe agano lake. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18. Angalia hili andiko kwa umakini sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Anataka aimarishe agano lake. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako Maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Ili alifanye imara. Unajua maana hili andiko? Nifuate kwa umakini. Nitakufundisha kila ambacho pengine hujaambiwa. Mungu anataka aanze kwa kiwango cha chini, lakini anavyokubariki, baraka zake zinavyopanda ndivyo na wewe unapanda katika kuwa baraka. Nataka nirudie. Anakuanzisha chini, lakini jinsi baraka zake zinapanda ndivyo na wewe unaendelea kuwa baraka. Baraka inafuta laana. Unataka kupigana vita vya kwenda juu, pigana na baraka. Anasema ili aimarishe agano lake. Namba 3, kwa nini Mungu anataka akubariki? Mungu anakubariki ili apanue ufalme wake. To expand his kingdom. Lengo la Mungu kukubariki, anataka apanue ufalme wake. Ukiona Mungu ameanza kuinua watu kanisani, anaanza kuwainua, Makampuni, watu wameanza kuinuka, uchumi wao, biashara. Anafanya hivi ili akaweze kupanua ufalme wake. Angalia mfano mzuri. Unakumbuka Misri? Walipotoka Misri, cha kwanza aliwapa dhahabu. Kawapa dhahabu. Biblia inasema walipoondoka wakatoka na dhahabu, mizigo waliyobeba. Baada ya kuwabariki akawaambia, sasa nataka mnijengee hekalu. Baada ya kuwabariki akawaambia, sasa nataka mjenge hekalu. Hakutegemea hekalu lake lijengwe na Wamisri. Alitaka hekalu lake lijengwe na hawa watu ambao amewapa dhahabu. Wale ambao walikataa, unajua kilichotokea kwao? Waliigeuza hiyo dhahabu ikawa sanamu na wakaharibiwa wote. Wale waliokataa ya kwamba Musa hamna, wacha kututapeli, wacha kutuchezea, wakachukua heleni zao, dhahabu yao, wakachonga ndama, wakaiabudu. Kwa sababu, nisikilize, Mungu anapokuinua, usipoacha baraka yake imtumikie, utaanza kutumikia baraka. Mungu anapokuinua amekupa fedha, usiporuhusu fedha ambazo Mungu amekupa, utaanza kutumikia fedha. Ndio sababu anakubariki ili aweze kupanua ufalme wake. Na wengi mnashangaa kwa nini Suleiman? Kwa nini Suleiman amefika mahali kaoa wanawake wengi? Suleiman kabadilika, akaja akawa mtu ovyo, anaongea vitu vya ajabu. Nitakupa mfano mzuri tu. Suleiman alitajirishwa. Suleiman alipewa kila kitu, lakini chukua tathmini. Ulishawaiona kitu kingine Suleiman alifanya? Alifanya vitu viwili tu. Alijenga kanisa, hekalu moja, na akajenga nyumba yake. Basi jitahidi mafanikio ambayo Mungu anakupa familia yako, tumikieni Mungu. Mungu anakubariki ili apanue na kutanua ufalme wake. Angalia hiki anachokisema hapa katika kitabu cha Zakaria sura ya kwanza mstari wa 17. Twende na maandiko. Anasema, piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huku na huko tena, naye Bwana ataufariji Zayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena. Miji yangu kwa kufanikiwa itaenea huku na huko. So njia ambayo itakusaidia ndio hii. Anasema miji yangu ambaye ni ufalme wangu kwa kufanikiwa utaenea kote kote. Unataka Mungu akufanikishe? Anavyokuinua, husika na nyumba ya Mungu, husika na miradi mpendwa, shughulika na miradi ya Mungu. Sio lazima liwe kanisa lako. Una kanisa kijijini ambalo mama yako anasali na ni kanisa la Mungu. Sisemi tu kanisa lolote, madhabahu mazuri, hata kama hayana neno kama kanisa lako, wachangie, wachangie. Unapanua ufalme wa Mungu. Hii ndio inayokusaidia usonge. Usingoje mpaka kanisa lako. Makanisa mengi makubwa yalishajenga, so mradi haumo tena. Lakini kunayo mengine ambayo bado hawa vijana wanakuja, fanyika baraka kwao. Mungu anakubariki ili akaweze kueneza miji yake. Namba 4, Mungu anakubariki ili uendelee kutulia katika nyumba yake, to abide in his house. Mungu lengo la kukubariki anataka utulie katika nyumba yake. So lazima uwe na msimamo. Ndio sababu anasema hakika wema na fadhili Zitanifuata, hizi ni baraka, siku zote za maisha yangu. Matokeo, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Sitatangatanga. The more unabarikiwa ndivyo unatakana utulie. Nisikilize wewe unayebarikiwa. Ukishaanza kubarikiwa hutajua ni yupi ambaye ni rafiki. Kila mtu anataka kujitambulisha kwako, na usipochunga watakufanya sanamu. So afadhali ujifunze kutulia. Kwa sababu gani? Katika utulivu wako ndio Mungu atakuimarisha zaidi, ndio Mungu atakuinua zaidi. Bariki kila mtu, lakini kuwa na mahali umetulia. Wacha nikuonyeshe groups au makundi ya baraka. Baraka za Mungu zipo katika categories. So nikisema kutafuta baraka, kuna njia nyingi ya kutafuta baraka. Nitazitaja kwa haraka. Kuna njia nyingi za kutafuta baraka. Sio tu usimame na useme ni zaka tosha. Sio tu usimame na useme ni utoaji tosha. Zipo njia mingi, categories nyingi. Ninazo kama 7, muda wangu hautaniruhusu nitapita. Number 1, kuna baraka ambayo unaing'ang'ania. You struggle for it. Baraka ya kwanza ni ile unaing'ang'ania. Na hapo ndio wengi tunaanzia. Unalipa gharama kuipata. Hii naipataje pastor? Utafunga, utakesha, utaomba, tamka alfajiri, unang'ang'ania kuipata. You struggle to get it. Ukienda nyumbani soma Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi 27. Huyu ni mwanamke anayetokwa na damu. Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi 27. Hii baraka hakuipata kwa urahisi, aling'ang'ania kuipata. Asingelikaa tu nyumbani anangoja Yesu amponye. Biblia inasema akiwa anatokwa damu hivyo, ilibidi atoke akasema nikishika tu pinde la vazi lake nitapona. So she struggled for it. Ilibidi apite katikati ya miguu ya mitume ili aipate. Kuna gharama. So usikae tu ya kwamba unatamani Mungu akubariki. Chukua juhudi, funga, omba, kesha unasoma neno. Hakikisha kwamba unalipa gharama ya kukesha mbele za Bwana. Una siku zako za mfungo, ni kitengo cha baraka. The blessing you struggle for. Namba 2, twenda haraka kidogo. Kuna baraka ya kutamkiwa. The blessing pronounced upon you. Hii ni baraka ya kutamkiwa. Baraka hii inapatikana kwa mahusiano. Jenga mahusiano mazuri na wazazi wako. Jenga mahusiano mazuri na bosi wako. Jenga mahusiano mazuri na mchungaji wako. Hawa watu wana uwezo wa kutamka baraka kwako. They pronounce it upon you. Mzazi wa Yusufu alitamka baraka kwake kwa sababu ya mahusiano mazuri ambayo Yusufu alikuwa naye. Sasa wewe una tatizo. Hii baraka wengi hawana. Mahusiano yako na mchungaji ni mabaya. Mahusiano yako na mzazi wako ni mabaya. Mahusiano yako na bosi wako ni mabaya. Hapa katikati utakosa baraka. Hii baraka inatamkwa. They speak it upon you. Utaiona katika kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 28 hadi 29. Mungu anatamka, you see, baba yake Isaka anatamka baraka kwake. Mwanzo 27, 28 hadi 29, na kuomba dakika 5 namaliza hili somo. Baraka ya kutamkiwa. Je, mahusiano yako na wazazi wako yakoje? Jenga ile wanaita goodwill. Kuwa na goodwill na mzazi wako. Anakusema vizuri, anakuazia mema. Pambana upate hii baraka. Kama hauna mzazi, una mzazi wa kiroho, jenga mahusiano mazuri na mchungaji wako. Tengeneza heshima naye. Tengeneza hali fulani ya kuguza moyo wake. Kuwa na mahusiano ya kirafiki na mchungaji wako, ili akinena asinene kwa kukulalamikia, asinene kwa kukunungunikia, ananena kukubariki. You pronounce it upon them. Unaona hii aliitamka akasema, Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Hii ni baraka. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie, uwe bwana wa ndugu zako. Hii ni baraka ambayo Isaka anatamkia Yakobo, speaking it to Jacob. Na ukiona ilitokea hivyo hivyo, mahusiano alikuwa amefanyaje? Alikuwa ametengeneza kitoweo. Anasema nitengenezee kitoweo nile, nikishakula nishibe, moyo wangu utakubariki. Hakikisha moyo wa mzazi wako unakubariki. Wake mlio hapa, una uwezo wa kupata baraka hii kutoka kwa mahusiano mazuri na mme wako.
Do you know mme wako ni nabii? Mme wako ni kuhani. Tengeneza heshima fulani ili huyu bwana akuombee, ili huyu bwana akutamkie. Pigana vita vya kupata baraka kutoka kwake. Kwa sababu gani? Baraka hii inatamkwa. Acha mme wako akuseme vizuri. Ulisoma Zaburi, ino Mithali ile ya 31, anasema mme wake anaitwa mbarikiwa. So anaongea vizuri kuhusu mke wake. Na kwa sababu hiyo yule mwanamke alikuwa na kiwanja cha kwake mwenyewe, alikuwa na biashara yake ya bandarini, alikuwa anauza vitani, alibarikiwa na mme wake. Na kwa sababu hii yule jamaa akanawiri. So jenga hii baraka. Una baba wa kiroho anasemaje kukuhusu? Hii ni baraka ya kutamkiwa. Namba tatu. Namba tatu, kuna baraka unaipata kwa mahusiano. Chagua marafiki wako vizuri. You get a blessing by association. Chagua marafiki zako vizuri. Chagua watu wa kufanya nao kazi vizuri. Chagua mtu wa kuolewa kwake vizuri. Usichague na kichwa, chagua na moyo. Mtu wa kwenda naye katika maisha. Check out very fast. Kwa sababu gani? Hujapata mahali sahihi. Ukipata mahali sahihi utaanza kunawiri. Unaanza kunawiri. Umeanza kujifunza kuomba, umeanza kujifunza kujisimamia. Kwa sababu gani? Uko mahali sahihi. Angalia hii. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo, haleluya, na hema. Nyumba. Lutu naye pia na gorofa. Wanaita hema, lakini kwa wakati wetu gorofa. Lutu ambaye hakuwa na kitu, kwa kwenda na Abrahamu, na ile nchi haikuwatosha. Mungu anainua Abrahamu, anainua Lutu. Inamaanisha kama angeenda na watu, alipoenda Sodom na Gomora, hizi hema zote, ng'ombe na mfuko zikafa kwa sababu ya mahusiano. Naamini Mungu utapanda katika jina la Yesu. Namba 4, twende haraka kidogo. Kuna baraka ambayo inakuchagua, it singles you out. Mungu anakuchagua katikati ya watu 20 tu. Cha. Hii ni baraka ya upendeleo. Mwamini Mungu, usiangalie sana wengine, usiangalie sana mazingira. Mungu ana uwezo wa kukuchagua. Just singles you out. Unakumbuka yule baba aliyekaa kwenye birika linaloitwa nini? Bethesda, yes. Amekaa pale miaka 38. Wengi walikuwepo wagonjwa, wengi walikuwepo wenye shida. Biblia inasema Yesu akaja kwake peke yake. Unataka kupona? Katika kusanyiko la watu, nyanyua imani yako. Inua imani yako, inua tumaini lako. Usiruhusu mazingira yafanye imani yako ishuke. Licha ya kwamba mahala ulipo watu wanakufa, kataa. Inua imani yako. Licha ya kwamba mtaa unaofanya biashara wengine wanaporomoka, kataa. Inua imani yako. Mungu ana uwezo wa kukusingle out. Ndio sababu Ayubu alisema, wengine wakisema kuna kushuka chini, mimi nitasema kuna kupanda juu. Hili ndio litakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Namba 5, twende haraka kidogo. Baraka inayokufukuza. The blessing that pursues you. Inakufukuza. Yaani vitu vizuri vinafanyika kwako hata bila wewe kuhangaika. Una mahusiano mazuri na Mungu, unafurahisha moyo wake. So hata uwe katika kijiji gani, hii baraka inakufuata tu. Watoto wako hata wawe mahali ambapo msaada haupo, baraka inakufukuza tu. You are just pursued by a blessing. Utaiona katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nimebaki na dakika 3 tumalize. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa pili. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana. Ndio sababu nikwambie utakuwa na mahusiano mazuri. Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kwa agizaye leo. Jenga mahusiano yako mazuri na Mungu. Anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Angalia hii baraka inakufukuza, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema zitakufuata. They will pursue you. So unafukuzwa na wema. Kwa sababu gani? Jenga mahusiano yako na Mungu. Look, acha kujenga mahusiano na watu. Jenga mahusiano na Mungu. Mahusiano yako na Mungu ndio yana regulate mahusiano yako na watu. So acha kung'ang'ania kufurahisha watu. Ng'ang'ania kumfurahisha Mungu na watu watafurahishwa na wewe. Acha kung'ang'ania sana unataka kufurahisha watu. Look, mfurahishe Mungu. Sikwambia kwamba ukatae kuongea na watu. Ongea na watu, lakini jali sana muda wako na Mungu. Jali sana nafasi ya Mungu. Namba 6, kwa haraka tumalize. Namba 6, Kuna baraka inayokuja kwako kwa sababu adui amekufukuza, amekuingiza ndani. The blessing that comes by the enemy pushing you into it. Adui anakuingiza ndani. Kuna changamoto fulani ambazo siwezi nikazizuia. Mungu anataka uipitie ili kuingize katika baraka yako. Unakumbuka Yusufu alifukuzwa na adui zake, walimuuza kuingia katika baraka. Danieli alitupwa ili akutane na baraka yake. Ukishaanza kuona umekemea kitu, umekiombea, hakiondoki, anza kuwaza Mungu, kusudi lako ni nini kuhusu hiki kitu. Inawezekana ni baraka ambayo inakufukuza kukuingiza katika kitu. Haleluya. Utaiona katika Mwanzo sura ya 50 mstari wa 18 hadi 20. Kuna baraka ambayo unaingizwa ndani na watesi wako. He pushes you in. Mwanzo 50 mstari wa 18 hadi 20. Yusufu alisema, is it? Mwanzo 50. Mwanzo sura ya 50. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Unaona chenye Yusufu aliwajibu? Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Msiogope. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama hivi leo. Yaani yote mlionifanyia ilikuwa ni ratiba ya Mungu akuingize. Uluku, unaweza kupanda daladala, kondakta akurushie tusi nzuri, anakufungua akili ili utafute kapikipiki. Kufungua akili. Acha kulaani ya kwamba wote walio ndani muangamie. No, kuna shangazi yako ndani. Acha kwenda hivi. Fikiria. And then mwisho kuna baraka ya kudhawabiwa. The blessing of divine reward. Mungu anakudhawabu. Kwa nini akudhawabu? Kuna vitu umevifanya muda mrefu. Acha kuishia njiani. Umetoa kwa muda mrefu, umetumika kwa muda mrefu bila kukata tamaa. Umesali kwa muda mrefu. Unakumbuka kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8? Akasema kitu cha nguvu. Anasema najua nguvu zako. Najua nguvu zako. Najua wewe ni mdhaifu. Lakini wewe haujaikana imani. Umekuwa mwaminifu kwa neno langu. Kwa sababu hii nakufungulia mlango ambaye hautafungwa. Nitakufungulia mlango. Na huyu jamaa hakuwa anafunguliwa mlango kwa sababu ya sadaka aliyotoa jana. Hakuwa anafunguliwa mlango kwa sababu ya maombi aliyoomba jana. Ni kwa sababu ya uaminifu wake ambaye amekuwa nao na Mungu. Mpendwa, kuna baraka ambazo zinakuja kwako kwa sababu Mungu anakudhawabu. He's rewarding you. So kama Mungu amekufungulia kufanya vitu fulani, fanya kwa uaminifu. Fanya kwa uendelevu. Fanya kwa muda mrefu. Inawezekana haitokei leo hii, endelea kufanya. Wakati ambapo thawabu inatokea, watu wanakushangaa, kwani wewe siri yako ni nini? Hizi ndio baraka ambazo zinakuja kwako, unatoa machozi. Ulianza kutoa ukakata tamaa. Ulianza kutumika ukakata tamaa. Ulianza kuomba ukaachia njiani. Unaharibu thawabu. You to be rewarded, you have to finish the course. Maliza mwendo. Fika kilele. Nenda na huyu Mungu. Tumika bila kukata tamaa. Tambua ufanyii mwanadamu, unamfanyia Mungu. Na hizi baraka zinaanza kukufukuza. Watu wa Mungu, hili ndio neno la Mungu kwako. Simama tafadhali.